Amen. Vile mnanipimia sauti siku moja ni sawa. The book of Genesis chapter number 1 verse 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Wakati kama huu, you need to work on yourself. When God created man, the Bible says he created man is in image. After creating man is in own image, the Bible goes forth and says that he gave them dominion, power, and authority to rule the earth in the dry land and also in the water land. And they gave them a discernment spirit, because he said, and man can name. So what we are seeing today, the names we are hearing, they were out of man who was created by God. And the Bible says that me and you, we are the image of God. Mimi pamoja nawe ni mfano wa Mungu. Kile kilicho tofauti ni roho iliyo ndani ya mtu. Mtu akiwa na roho ya kushindwa, roho ya taraka, roho ya kutofanikiwa, roho ya magonjwa, huyo mtu anaishi hayo maisha. Lakini Mungu lengo lake halikuwa hilo. Lengo la Mungu ni mwanadamu aishi kulingana na Mungu wake. And today I pray for all of you. May the grace of God come upon you to realize and to receive the Spirit of God, a spirit to guide you, a spirit to make you move as by your God. 10:19 Luke. The Bible says, and I gave them power to walk over serpents and scorpions, and they will not affect them. That means God has given you power. He has given you authority. He has given you the grace. It is only man who has gone out of the mind of God. Ni mwanadamu peke yake ameondoka kwa mpangilio teule wa Mungu. Na ukiondoka kwa mpangilio teule wa Mungu, unabaki peke yako, unabaki uking'ang'ana, unabaki mambo yakiwa magumu. Mtu ni roho, na ikiwa roho imebadilishwa, mtu naye amebadilishwa. Ikiwa mtu amegeuzwa roho, roho ya mtu hubadilishwa. Ndio maana kuna wazimu analala nje, maana kuna roho ya mnyama ndani yake. Ile roho ikitolewa, huyo mtu anabaki huru na anaanza kuishi kama wanadamu wengine. Hakuna mtu mbaya dunia hii. Kile kibaya kinakaa ndani ya mtu ni roho. Ukiona mtu anafanya mambo yasiyo mazuri, ni roho yake. Ile roho ako nayo ndani yake, hiyo roho ndio sio nzuri.
Because man depends upon the spirit which is in him or in her. Kuna watu maisha imeshinda. Kuna watu wanakaa maisha ambayo si yao, maisha yanakaa ya jirani, maisha yanakaa ya babake aliyekufa, maisha yanakaa ya mtu fulani, maisha yanakaa ya kuwa stagnated. Ni kwa sababu hiyo ndio roho iko ndani ya mtu. And the principalities and powers wale nilikuwa nimeonyesha kitu cha kufanya, mumekaa mumeniangalia. Sema hivi, roho ya mtu ikiwa imegeuzwa, kwa mfano unaangalia saa hii, the problem is I am in another spirit, they are in another spirit, so we can move together, we cannot move together. Kwa hivyo mtu anabadilishiwa roho, na roho ikigeuzwa, mtu anafanyika mtu mwingine. But I pray today by the grace of God, roho yeyote iliyo ndani yako ihamishwe kwa makao yake, na roho ya Mungu iingie ndani yako, roho ya kufanikiwa, roho ya kupenya, roho ya kuinuka, roho ya kusonga mbele iingie ndani yako, na hiyo roho isonge mbele na maisha yako. Maana mwanadamu hugeuziwa roho. Mwanadamu ukibadilishiwa roho anafanyika kiumbe kipya. Matendo ya Mitume inasema, na sasa wamepokea roho, wamekaa viumbe vipya. Leo uumbike, ufanyike kiumbe kipya mbele za Bwana, kiumbe kipya mbele ya Jehova. When you begin moving out of yourself, you begin moving out of the plan of God and purpose of God upon your life. When you begin moving out of yourself, you begin moving out of the plan of God and the purpose of God. And it is easy. It is easy. It is easy. That's why I said, naenda kubadilisha hii roho ya haya madhabahu. Yeyote aliwahi pigana na madhabahu, madhabahu imtafute mwenyewe, hata akiwa wapi, imtafute mwenyewe, na akipatikana hakuna msamaha. Maana roho hugeuzwa, roho hubadilishwa. When I came to know, number one, the spirit moves at the highest possible speed than any physical object. The spirit moves in a very fast speed than any physical object. Chochote unachoona, roho anatembea kwa haraka zaidi ya hicho. By saying the name of Jesus, and you're a woman of faith, and you're a man of faith, actions will begin to manifest. You don't need to go to a place to go and begin to pray. You don't need to go to a given place. Lie down and begin to pray for God to penetrate. You only need to change the spirit you obtained from anybody. You contain the spirit of dominion. Then you begin your utterance in the name of Jesus. You release the spirit to go ahead of you. That is why Jesus says, and you will be filled by the Spirit. Acts chapter number 1 verse 8. And when the Spirit of God comes upon you, there is nothing ever you cannot change. When your spirit is not right, that is the time you will be attacked. You only need to remain at the purpose of God. That's why msikia nilisema, I've made a decision to be with the Spirit of God, to move with the Spirit of God, because in the Your existence. The Spirit knows everything, including what happened before your existence. The Bible says that the word of prophecy does not come by the men of God, but it is comes as by they are carried by the Spirit. Praise the name of the living God. Msijali, hiyo makosa ninaijua. Zima hiyo. Niliwaambia hiyo machine wakizima wazime with his The Spirit of God knows everything even before you were born. When you see you are giving instructions to people na hawapati, this is because they are moving in another spirit, they are operating in another spirit, so the spirit cannot move together. They will never. When you see in the house, a husband moves his direction, children in this direction, neighbors in this direction, it means different spirits are operating in that area. That's what the Bible says, unless you agree, you will never work together. That agreement, it means you walk in one spirit. If you cannot walk in one spirit in the place of work, in one spirit in a church, in one spirit in a community, you will never move. And this spirit was raised by God, a spirit of conviction. When they were building the wall of Babel and they were saying, we want to reach God, and they were constructing and they were in unity, and God said, these people, if I allow them, they will be with me here. So what I need to do with them is to bring a different language. Amen. All the problems in life, they are commanded from a realm which you do not understand because you have not decided fully to be in the spirit. So tukiingia kwa maombi, tafuta Mungu uingie kwa roho. A full package of the word of God will therefore come to you according to his purpose. Purpose to pray, purpose to seek God, purpose to work with God, purpose to ask God, build me, change my life, take more of my disease out of me. Let me have more of you, more of your presence, more of your spirit, more of your wisdom, more of your understanding. The more the Lord you will seek in your spirit, the more you will excel. Amen. So, as we enter into prayers, may God bless you. May God uplift you. May God give you grace.